Kakangu, ninavyosubiri hiyo siku kwa hamu niweze kucheza. Namsubiri huyo wifi jamani, niweze kumkaribisha vizuri. Kakangu, siku hiyo uchangamke bwana, sio ukae kidaktari. Uchangamke, sherehe ichangamke, watu waone kabisa kwamba nyinyi mna furaha jamani, tena kutoka ndani ya moyo, na sisi tutakuwepo pale kuweza kuwasupport. Umesikia kakaangu? Usijali yoyote mama si anayoyasema, mimi nakwambia sherehe itapendeza.
Hivi unafikiri mama yangu baada ya kumwambia kwamba mama yako ndio atakayekaa pale mbele iwapo asipokwenda, unajua hicho kitu kimemuumiza sana, na nimemwona kabisa namna anavyohangaika. Wewe hata usijali kuhusiana na mama yangu, najua namna gani ya kuweza kumweka katika nafasi yake, lakini pia hawezi kuniharibia furaha yangu. Siku hiyo nitachangamka, kwa sababu mwanamke ninayemuoa ninampenda tena kwa dhati kabisa, na nimekuwa naye kwa kipindi kirefu. Najua tumepitia mitihani mingi, lakini ni wakati wetu.
Ni kweli kakaangu unayoyasema. Jamani, yule mwanamke ni kifaa na anaonekana na akili kichwani mwake, sio mwanamke mpumbavu na sio mwanamke ambaye anaweza kulagaika. Kakaangu, pale umepata mke. Sijui ni kwa sababu gani mama si ampendi, lakini yule mwanamke ni mwanamke mzuri. Haijalishi kwamba alikuwa anafanya kazi za aina gani, maisha yake hayawezi kuwa tukaya judge kwa maisha ambayo alipitia. Ni changamoto tu zilimpitisha pale.
Mama yangu angekusikia unaongea maneno hayo, angejua kabisa labda unanidanganya. Mama yangu sijui ni kitu gani ambacho anachokipenda yeye, labda kitu ambacho kina manufaa tu na yeye, lakini sijawahi kuona mama yangu akiwa anamsifia mtu na kusema kwamba huyu mtu labda ni mzuri, hichi kitu labda ni kizuri au nini. Wakati wote huwa nimemzoea ni mtu anayelalamika, na hata ukimwelekeza hakubali kuelezewa. Lazima tu atajifanya kama yeye ndo mtu ambaye anajua kuliko watu wengine, na ni kwa sababu tena ni mama.
Hebu tuachane na stori hizo kakaangu, mi nataka nikachague gauni langu. Sijui kakangu, leo gari yangu mimi ina shida, itabidi unipatie lifti bwana. Pindi utakapokuwa unaenda kazini, unipe na mimi lifti.
Kwako tena mdogo wangu, wala huna haja ya kuniomba hiyo lifti. Lifti lazima nikupatie. Hata ukitaka nikupeleke wapi, mimi nitakupeleka. Ndipo nitatoka na kwenda kazini. Napenda namna unavyofikiria, napenda namna unavyoweka mambo yako mbele kuliko Rian. Anakaa tu ndani, na wakati mwingine ni pombe tu ndizo alizozitanguliza mbele.
Ana rafiki yangu, nataka sasa ukapumzike. Najua kabisa inabidi ukae uweze kupumzisha hata mwili wako. Muda wa kuolewa umefika, na mimi nafurahi sana kuweza kuwa na wewe katika hii kampuni. Umekuwa ukinisaidia mambo mengi sana, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipokupatia nafasi katika muda wako huu muhimu kabisa katika maisha yako. Nataka siku ya kuolewa ung'ae, upendeze na uwe kabisa umerelax. Kwa hiyo nataka nikupe likizo. Fina, ikiwa mimi nitakwenda kupumzika, ni nani ambaye atakusaidia majukumu hapa ofisini? Najua natakiwa kupumzika, lakini ukinipatia zile siku kama 3 au 4 za mwishoni nitafurahi. Bado ni muda mrefu kidogo, wiki 3 4 ni nyingi. Fina, mimi naomba niendelee kukusaidia. Najua kuna mambo mengi ambayo yanakuja, inabidi ukabiliane nayo, na tusipokuwa wawili yatakushinda. Mke wa Robert mtarajiwa, kwa nini upende kunisikiliza? Unataka watu waanze kuniona kama bosi ambaye anakuonea? Ana, mimi ni rafiki yako. Wapo watu wengi tu ambao wataweza kunisaidia. Najua tunahitaji kusongesha hii kampuni mbele, na najua nina support yako 100%. Ngoja nikwambie kitu. Iwapo kuna kitu ambacho kitakuwa kimenizidia, basi nitakwambia, utaondoka na PC yako, nitakwambia na utalifanyia kazi ukiwa nyumbani.
Hivi rafiki yangu, unafikiri nikikaa na mamangu kweli nitakuwa napumzika? Zaidi sana nitakuwa na mawazo kuliko hata nikiwa hapa ofisini. Unajua ninapokuwa ofisini, muda unaenda na nasahau hata mengine. Mama yangu kama unavyomjua, ana wasiwasi Fina. Yaani tokea aweze kumwona yule mama mkwe wangu namna anavyonisumbua, basi ye kila wakati amekaa kunikumbushia mambo hayo hayo tu. Mimi ninataka hata nisahau kuhusiana na hayo. Ninachotaka kukikumbuka ni mapenzi yangu mimi na Robert tu.
Nikwambie ukweli Ana, kama mzazi ni lazima aogope.
Unaenda katika familia ngeni na anajua kabisa yule mama hakupendi, ni lazima aogope, lakini wewe ndo wa kumwaminisha mama yako. Tunajua namna gani ambavyo mama yako anakupenda. Natamani mimi ningemwona mama yangu akawa ananionyesha upendo kama mama yako anavyokuonyesha upendo.
Nisamehe rafiki yangu, haikuwa dhamira yangu mimi kukukumbusha machungu.
Shangazi, hehe, jamani, mkaza mjomba, mimi siwezi kuununia ubwabwa. Niseme tu ukweli, mamangu aliponiambia kwamba Ana anaolewa, nikakumbuka ni Robert. Kwa kina Robert kutakuwa na makulaji jamani, makuku ya kutosha, makeki, manini. Unajua tumbo halijashuhudia vitu kama hivyo siku nyingi. Naomba msiniache. Kiukweli mimi sina kitu kingine chochote kibaya zaidi ya kwenda kula. Napenda kula chakula kizuri. Mansun, kuna mtu yoyote ambaye amewahi kukukataza wewe kuhudhuria harusi ya ndugu yako? Wewe na Ana ni ndugu. Mimi siwezi kukukataza wewe kuja katika harusi ya Ana kwa sababu najua kabisa wewe ni ndugu na Ana. Sijui ni kitu gani ambacho mko nacho wewe na mama yako dhidi yetu, lakini mimi sina chuki yoyote dhidi yenu na kukaribisha sana, na hata ukiamua kula ukumbi mzima, mimi sina haja nacho. Mamjomba, hivi unafikiri mimi niliwahi kuwachukia? Naanzaje kuwachukia? Ni mama yangu tu na mdomo wake unamjua. Yaani mama amejawa maasira kila wakati, unamjua vizuri tokea baba yetu alipofariki. Yaani mama yangu ndo vile tu yupo. Mamjomba, hebu msamee mama, najua tena anahitaji ubwabwa, lakini anauonea aibu. Umeniambia mimi ni ile hata ukumbi mzima naweza kubeba na kumletea kaona utamu wa ubwabwa. Katika masuala ya chakula Mansuni, mimi sihusiki, lakini ikiwa unaona kuna sehemu unaweza kumuhifadhia mama yako chakula, unaweza kuchukua. Ninachotaka ni watu kuweza kuwa na furaha. Sitaki mtu akuja kuniharibia shughuli kabisa. Hata kama mama yako leo hii akabadili msimamo wake akasema anataka kuja, anakaribishwa kama shangazi yake Ana, na wala hata siwezi kumfukuza kama yeye alivyozoea kunifukuza. Umesikia? Yaani mamjomba, una moyo mzuri jamani, umebarikiwa. Yaani mimi niseme tu wewe ni zaidi ya wanawake wote. Yaani wewe umebarikiwa, hauna kinyongo. Ingekuwa ni mama yangu he, hizo he, asikie tena kuna makulaji kwa tajiri, angeenda peke yake.
Bosi, kiukweli nashinda kufanya kazi. Yule msichana gani jamani umemleta huko ofisini? Najaribu kumwelekeza lakini hata haelewi. Anaonekana elimu yake iko chini sana, kwa sababu hata nikijaribu kumwelekeza na kumshikisha baadhi ya mafaili anisikilize hata kidogo. Anajidai kama yeye ndo anajua kila kitu. Alafu bosi anajitapa kwamba wewe ni bosi, ndio uliyemwajiri, ndio unaweza kumwambia chochote. Sisi wengine hata tukimwambia chochote ni kama vile hatusikilizi jamani. Sijui tutawezaje kufanya naye kazi.
Zubeda, umefanya kazi na mimi kwa muda mrefu, unashindwaje kumwelekeza mtu ambaye nimemleta hapo ofisini? Nimeshakwambia kabisa, Moana ni mfanyakazi mpya ambaye anakuja, lakini nataka uanze kumfundisha kuanzia mwanzo, kuanzia mnapoanza, ili aweze kuelewa prosesi nzima. Wewe unaelewa, yeye haelewi. Sasa yeye atakuelekezaje wakati yeye haelewi? Ndiyo maana nimekukabidhi wewe, umesikia?
Tatizo haelewi bosi. Sasa nitamwelekezaje mtu asiyeelewa bosi wangu? Unajua kabisa haya mambo yanayohitaji umuhimu wa hali ya juu na umakini pia. Mimi naona kwa sababu haelewi, basi tunaweza tukampeleka hata store kule awe anapangapanga yale mafaili ambayo aliyokwisha muda wake, kwa sababu hiyo ndo kazi pekee atakayoiweza. Kwanza anakuja amejipamba kama amekuja kwenye mashindano ya ulimbwende, wakati ni kazini tu kawaida.
Mimi ninakupatia kazi na wewe unataka kunipatia kazi? Mimi ndo niliyekuajiri Zubeda, hakuna mtu mwingine ambaye amekuajiri hapa. Nimekuambia kwamba nataka umfundishe vitu vinavyofanyika hapa ofisini kuanzia mwanzo. Usianze kunipangia amesoma au hajasoma, hiyo sio kazi yako. Umenisikia vizuri? Alafu wakati mwingine ninapokupa majukumu, unachotakiwa kuniambia ni wapi ambapo tu umekwama ili niweze kukusaidia. Masuala ya kujiremba na kuwa msafi, Hii ofisi mimi sijataka watu wachafu. Nafurahia sana Mohana kuja msafi hapa ofisini. Hebu toka, nenda kafanye kazi yako.
Sawa bosi, ngoja niende, nitamwelekeza tu ataelewa. Samani kakangu, naomba nikuulize swali.
Yaani unatoka huko na kutembea kama vile umekanyaga mwiba unachechemea, alafu unakuja hapa tu na kuniuliza swali. Hakuna salamu, hakuna kitu chochote. Ndivyo ulivyofunzwa kwenu?
Nisamehe, habari ya kwako? Samahani sana. Unajua mawazo mengi katika akili ndiyo yaliyonifanya mimi nikashindwa kukusalimia. Samahani.
Mimi niko salama. Kila mtu ana mawazo yake. Tukisema kila mtu aweke mawazo yake mezani, unafikiri kuna mwingine kila mtu atamkumbuka mwingine? Hapana. Lakini unapoingia katika sehemu ya mtu, haswa eneo la biashara, ni vizuri ukasalimia kwanza, alafu swali likafuata baadaye. Sema unahitaji nini?
Nimeelewa kaka yangu. Nilichotaka tu kujua, unajua mimi nilikuwa na hilo duka la nguo hapo nje, lakini sasa nimemkuta msichana mdogo. Nilikuwa nahitaji kuonana na bosi wa hilo duka la nguo hapo nje, mmiliki wa sasa hivi. Baada ya mimi kuliuza, sikujua ni nani ambaye amelinunua. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuzungumza naye, angalau basi niweze kumshauri vitu viwili vitatu, labda tunaweza tena kufanya biashara. Hiyo tu ndio nilikuwa nahitaji, iwapo unamfahamu.
Mbona bosi umemwacha hapo nje? Sasa unamtafuta bosi gani? Katika hilo duka, mmiliki wa hilo duka huyo unayemuona ambaye amepauka pauka ndo bosi mwenyewe. Tatizo lenu mmezoea kuona watu mpaka wao wamepaka mafuta, mafuta yanawadondoka ndipo mjue kwamba hawa ni mabosi. Hako katoto nako kaona huko ndani ndo mmiliki wa hilo duka. Nasikia sijui alipata pesa ya urithi akanunua hilo duka, basi ndiye anayeuza hapo. Katoto fulani fulani hivi kanavaa nguo za zamani.
Ama kweli haya ni maajabu. Huyo mtoto msichana mdogo anaonekana kabisa kama ametokea kijijini. Aliwezaje kuzipata pesa zote hizo? Hata kama ni pesa ya urithi. Lakini nani aliyemuuzia hilo duka? Hafanani kabisa na hilo duka. Kumbe na wewe umemwona kama amepauka eh? Yuko kama mfanyakazi tena asiyepewa chakula. Namna alivyo ni kama ana weusi wa njaa hivi.
Mimi sijui, ukiniuliza sana hayo ndo nayoyajua. Wewe unaweza kwenda na kuzungumza naye. Kwa hiyo mimi sielewi. Pesa anapeleka wapi? Hang'ai? Ana shida gani? Maanake watu wanasema pesa sabuni ya roho. Mimi na wewe dadangu, hebu tushangae. Kwa sabuni ya roho hiyo, yule kasuka zile nywele zile za watoto wa sekondari, watoto wa primary, ndizo kasuka kichwani, jongoo za kwenda nyuma. Eh? Mi sielewi bwana, nenda kazungumze naye.
Hivi mama, unajua dadi bado anakupenda? Namuona namna gani anavyokuangalia. Mami, usije kabisa ukaja ukamtikisa Sia, kwa sababu huko tu nyumba kubwa amesikia kwamba wewe na dadi mtakuwepo kwenye harusi ya Robert, mtakuwa mmekaa mbele. Nakwambia anaweweseka kila wakati, yaani akinitazama ananiona mimi ndo sumu yenyewe. Mami, tafadhali usije ukaleta ugomvi siku hiyo ya harusi.
Bado tujanijua vizuri mwanangu? Hapana, mimi sina tabia kama hiyo. Ni kweli baba yako aliongea na mimi, iwapo Sia asipotokea katika harusi ya Robert, ili Robert asiweze kujisikia vibaya, niweze kukaa naye mbele. Mimi kumsaidia Robert haina maana kwamba mimi nataka kurudiana na baba yako wala kuchukua nafasi ya Sia, lakini nataka kuifanya hiyo siku ya Robert iweze kuwa siku nzuri. Najua Sia hatopendezwa, lakini nitakuwa sina njia nyingine.
Kwa jinsi alivyokuwa na wivu mama, namwona akianguka, akianguka kwa wivu. Mama yangu, taratibu, halahala, maanake Sia yule anaonekana yani ni mtu ambaye hata kichwa chake kufikiria vizuri hawezi. Lakini mami, wewe unaonaje swala la dadi? Kwa sababu kila mahali amekuweka wewe kipaumbele. Ofisini amekuleta. Mama Sia yuko nyumbani, anaosha vyombo na kula chakula na kulalamika kwamba kimezidi chumvi au mafuta.
Mwanangu, mbona sijakufunza hivyo? Umekuwa na maneno siku hizi. Lakini mimi na baba yako hakuna chochote. Tuliwahi kuwa wazazi zamani. Tuna mtoto ambaye ni wewe, na hakuna kitu chochote kinachoendelea. Kwa hiyo huyo Sia hapaswi kuogopa kitu chochote. Kama mimi ningetaka kumchukua Frenki, Ningeshamchukua kitambo kirefu, lakini siwezi. Najua Frank ana familia yake. Mimi nitamsapoti tu kwa sababu ni baba mtoto wangu.
Hapana mama, mimi nimesema tu, wala hata usinifikirie vibaya jamani.
Habari yako mrembo, naitwa Don Master, ndo meneja wa kwanza katika hii baa. Nadhani umeshasikia stori zangu nyingi sana. Nimekuona namna ulivyokuja kwa kishindo. Hivi unafikiri kwamba wewe utaweza kuendesha hii baa? Ameshindwa yule mwenye kibwenzi kiherehere kilichokaa mbele mbele kama sijui pilipili gani imemshinda. Wewe utaiweza kweli? Unajua mwanamke hakuweka katika maadhi ya kuja kukaa na kuongoza sehemu. Alitakiwa kae nyumbani na kufanya kazi za nyumbani.
Kaka, nadhani umepotea njia. Hayo mawazo ambayo uko nayo katika akili yako, hebu yafute. Mwanamke anaweza kufanya chochote kile anachokitaka, na kama unafikiri kwamba mimi sitoweza kuongoza hapa, unajipotosha katika akili yako. Hata huyo Mohana aliongoza vizuri sana sana, na alihakikisha kila mtu anapata haki yake, na kila wakati tulipokuwa tunafanya kazi kwa bidii alikuwa anatupa cha zaidi. Wewe nasikia ulikuwa unawanyanyasa watu na ulikuwa uwalipi mishahara yao. Unaona tofauti?
Naona namna gani ambavyo umerithishwa mdomo. Huyo kibarandugu amekurithisha kweli mdomo, amekuachia mdomo, sio baa tu umiliki na hata mdomo. Ana namna alivyomloga bosi, na ndio maana akaweza kumsikiliza na kukupatia wewe nafasi. Hii nafasi ilikuwa ni ya kwangu mimi Doni. Nimeteseka kwa muda mrefu, nimekaa benchi kwa muda mrefu, nimekata nyasi kwa muda mrefu. Ilikuwa ni nafasi yangu, lakini hebu angalia, ukaja wewe na kuichukua nafasi yangu.
Kumbe una maumivu. Tafadhali, huu sio muda wake wa kuja kueleza maumivu hapa. Na kama uchungu umekushika zaidi, unaweza kutafuta moja ya wadi ya wazazi ukaenda ukajifungua. Mimi niko hapa katika kufanya kazi. Wateja wengi sana wananisubiri. Naona kikundi cha maadui mnataka kuungana na kuweza kunifukuza hapa. Hapana, nimechoka kuwa mnyonge kila wakati, kuonewa, kuongea kwa sauti ya upole. Naona haitonisaidia wala kunifikisha mahali popote. Naweza kushindana na kitu chochote kile kitakachokuja mbele yangu. Uwe na siku njema. Wacha mimi nikafanye kazi.
Aisee, we shombe shombe, usijaribu kunitusi. Hujui ninapotokea ni wapi. Niangalie vizuri, mimi sio mtoto mwenzio, nimekuja kwa amani tu hapa. Huo mdomo hautokufikisha popote.
Bwana we, hebu nenda na shughuli zako. Nimekuja kukufuata ofisini kwa sababu najua kabisa unavyozipenda kazi. Sidhani kama unakumbuka kwamba kuna vitu vingine bado hujanunua. Mi nataka ununue kila kitu. Nataka siku hiyo, yaani watesi wako wote waanguke, wakuone namna gani ambavyo wamependeza. Si walikuwa wanaona kama haliwezekani, lakini limewezekana. Na mi hiyo ndo furaha yangu itakayokuwa kubwa, kwa sababu ana mimi nakupenda na unapendezana sana ukiwa na Robert. Nafurahi pia. Ni kweli shangazi, lakini vilikuwa vimebaki vitu vichache. Nashukuru sana kwa kuweza kuwa karibu na mimi na kunionyesha mwanga, kuweza kunipeleka maduka tofauti tofauti, kuacha kazi zako. Katika watu ambao wanatusapoti mimi na Robert ni pamoja na wewe. Sijui kama usingekuwepo ingekuwaje. Wewe na rafiki yangu Fina, yaani mnafanya kazi kubwa sana na nzuri. Kiukweli nafurahi shangazi yangu. Sasa Ana, kwa hivyo vitu vichache ulitegemea sasa uanze kuvikamilisha lini? Harusi imekaribia eh? Wewe, mama na watu wengine wa karibu na wewe wanatakiwa wapendeze. Ukumbi, mapambo, kila kitu inabidi tusimamie. Wewe ndo unajua kwamba siku yako unataka iweje. Sisi tumekupa wewe nafasi na sisi tutamalizia na kuviweka kila kitu kikae vizuri. Ina maana ukikagua na kusema kwamba hiki sasa nataka kiwe hivi, na sisi tutakifanya hivyo hivyo. Kiukweli shangazi, kila kitu unachokichagua mimi nakiona kizuri. Unajua unachokigusa katika mikono yako, unaonekana kabisa una taste nzuri, na mimi nafurahia. Alafu kuhusiana na swala la mapambo, chochote mtakachokipamba mimi naamini kitakuwa kizuri. Mimi ninachotaka tu ni hiyo siku mimi na Robert tuweze kuoana na tuweze kuishi kama mume na mke. Basi hayo ndo maombi yangu makuu na hakuna kingine cha ziada. Lakini hupaswi kuwa mnyonge hivyo Ana.
Sisi tunakupa kipaumbele kwa sababu ni siku yako. Kila kitu ambacho unachokitaka nimeshakwambia, malkia wangu, mrembo wetu, sisi tutakifanya.
Hivi Justin, nikuulize, ule mjomba wako ana akili timamu au ni mwanga yule? Yaani ungemwona jana alivyokuja hapa na kunipigia kelele. Sijawahi kuona mtu mwenye mzima mwenye akili timamu anaweza kuja na kuanza kuongelea mahusiano ya kijana wake. Wewe ni sawa na kijana wake. Hataki uoe kwa sababu gani? Anachotaka kutoka kwako ni nini? Au anaogopa kwamba ukishaoa kwamba hautoweza kumtunza vizuri? Unajua yule mzee amenipa maswali mengi sana. Nimemtafakari hata anashindwa kabisa kumpatia majibu yake.
Ana, sijui ni nini kinachoendelea kati yako wewe na mjomba, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi mjomba wangu sielewi ni kwa sababu gani anakataa mimi kuweza kukuoa wewe, lakini anachodai yeye na alichoshikilia ni kwamba hawezi kuruhusu mtu akaoa kama hakuna kutoa mahari. Hiyo ni sawasawa na kwamba tumeuziwa mbuzi kwenye gunia, yeye anavyosema, na nilikuambia ukweli kabisa. Na kama mjomba wangu hataki, maana yake mimi nawezaje kuendelea?
Kwa hiyo tuseme wewe umekubali kabisa kushikiwa akili na mjomba wako. Hivi Justin, wewe ni mtu mzima. Tumevuka vikwazo vingapi? Unajua kabisa namna gani ambavyo Felicia ninavyokupenda. Unalielewa hilo? Nimerisk maisha yangu mara ngapi ili kuweza kuwa na wewe. Nimegombana na rafiki yangu Rian kwa sababu yako. Lakini leo hii mjomba wako ambaye amekuja kuwa kama kipingamizi, tulikuwa tunataka kweli kufunga ndoa. Ama kweli nimeamini ulikuwa unipendi.
Unawezaje kusema jambo kama hilo? Nawezaje kuwa sikupendi? Mimi sio mtu wa namna hiyo hata dakika moja. Felisi, unanijua vizuri. Kwa nini unanikumbusha mambo ambayo yamepita? Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo nilivyopata dhoruba kwa huyo msichana uliyemtaja. Sitaki hata kumkumbuka. Nataka kuendelea mbele na maisha yangu. Ninachotaka mimi ni mjomba wangu awe na furaha, kwa sababu ndo mtu pekee aliyebakia katika familia ya mama yangu, ili niweze kuendelea.
Kwa hiyo ndo tuseme unamaanisha kama mjomba wako hana furaha wewe uoe? Haya makubwa jamani.
Naona sasa umejua kuoga na kuvaa vizuri, ama kweli lile jasho la ng'ombe limeshaondoka. Mm? Na umevaa hayo mamishirie. Sasa hivi unaonekana kama ni mtu mwenye vipesa. Umepata hata 200 300, huwezi kukumbuka hata mahali ulipotoka. Tulikutunza na ulikuwa ukila kutoka katika mifuko yangu. Huwezi kukumbuka hata kusema ngoja nibebe sukari kidogo nimpelekee mama pale nyumbani.
Sio wewe ulikataa kabisa mimi kuweza kuja nyumbani, ukasema mimi sio mtoto wako. Sasa hivi naonekana mtamu kwako kwa sababu umenikuta nimependeza. Ulinifukuza na kunitupia vitu vyangu nje. Ulikuwa unaninyima chakula. Ni chakula gani hicho nilikuwa nakula? Unahitaji sukari ya namna gani baada ya kuninyima sukari kwa wakati wote? Na wewe ndio ulinilazimisha nikaanzisha maisha ambayo nilikuwa sijayapanga. Leo hii unasubutu kuniambia kwamba mimi nikukumbuke? Kwa lipi mama Mandawa ulilolifanya? Ah,
Hebu angalia huyu msichana wa kazi za ndani anavyoanza ku maringo yake. Unamringia nani wewe? Hizo kazi huko kwa wadosi ndo zinazokupa kiburi. Hawajajua wamekaa na mtu wa mkosi. Wewe ni mkosi na laana tupu. Unajiona kama vile umefanikiwa kwa kupaka hako karangi huko mdomoni. Unajiona kama mtu ambaye atafika mbali kwa kuweza kuoga. Huna chochote katika maisha yako, utatanga tu njia huku na kule.
Jiwe lililokataliwa na waashi sasa limekubalika sehemu nyingine. Ngoja nikwambie, huyu msichana wa ndani unayemwona, mfanyakazi wa ndani, kidoti, mtu mwenye laana zake ambazo unampachika kila wakati, hana laana, amejaliwa baraka na neema tele, na siku za karibuni tu utakuja kunielewa. Wewe mama, wewe utakuja kupiga magoti ukiniomba msaada, tena ukilia machozi, na utanikuta kiberiti kimejaa njiti.
Labda msaada wa kwenda kuzimu, manake umefanana na watu wa kale. Hicho ndo kitu ambacho utaweza kunisaidia. Yaani wewe wa kunitishia mimi, kinyago nilichokichonga mwenyewe kiweze kunitisha? Ha, sitakuwa maajabu.